Ushakuwa mkubwa mwanangu Mtambo. Unatakiwa uoe sasa hivi, unanipa shida, unanimalizia sabuni tu chooni kila siku, unamalizia sabuni tu bafuni. Mche mzima nimeweka mche mzima. Leo kufua siku ufue. Maana sabuni zinaisha. Uoe. Unanitia hasara Mtambo, tafadhali. Yeah. Baba nangu. Alisha.
Shida gani uliokuwa nayo mpaka nije nikae kwako ukanikondesha? Hapa tu nilipo unanikondesha, bado nikae kwako zidi kunikondesha.
Sasa hilo la swala mlo mara tatu, mpenzi wangu. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha, japokuwa mbuyu hujawahi kuwa mchicha.
Hebu nisikilize, sikiliza.
Mpenzi, sikia, sikia mpenzi.
Usinishike basi, simama hapo.
Sikia, ngoja kwanza sikia, naomba nisikilize.
Hebu sina cha baby tena naona.
Kwanza mimi hapa sasa hivi nimeamua kunyosha, nimeshatoka nyumbani. Nimejitafuta kama hivi unavyoona, najitegemea.
Hebu sikiliza, tusiende mbali. Mimi siwezi kwenda kukaa kwa mwanaume nikakaa na njaa, nateseka, unihudumii nisipendeze, siwezi.
Tambua lakini kwa mimi nakupenda.
Kwanza nipotezea muda wangu, naomba niondoke. Kama uwezi, naomba uniache na naondoka zangu.
Ah,
Na
Jeuri yako Mtambo, Mtambo utakuwa jeuri yako. Oh baba, sikiza nikwambie kitu, nataka nikuolee mke. Yaani nataka nikutafute mwanamke mzuri. Umeelewa? Mwenye tabia nzuri. Sio dangaji dangaji. Lazima mwanangu uoe nikutafute mwanamke mwenye tabia kama mke wangu mimi wa sasa hivi. Wewe ushawahi kumuona mama yako? Ushawahi kumuona mama yako sasa hivi? Mtoto mdogo mdogo mzuri mzuri. Ana nywele mpaka kwenye Samsung huyu.
Nakuchuna tu hao mzee. Nywele nini wanakuchuna. Tunakwambia yaani sasa hivi kali na sasa hivi hakuna mapenzi mzee. Wanakuchuna tu hao. Waisha kuona mzee hapo na midevu na kawaida wajua wazee wa kawaida wana hela. Kwa anakuja na kuchuna anaondoka zako sema nina mke mzuri, kuna mke mzuri duniani sasa hivi hapa.
Ananichuna.
Ushubwada tu hapo pambavu tu hao.
Ananichuna. Ngoja nimpigie.
Wanakuchuna.
Wani mpigie simu mama yako aje, maana wewe humjui.
Ndio nakwambia tena mzee.
Wani mpigie simu mama yako.
Ndio sawa lakini ukae ukijua ndio hivyo.
Baada ya kufariki mama yako nikakaa miaka 5 6 nikaona hata sasa hivi na mimi sina shida kuoa isipokuwa namaliza shida zangu. Ila kazuri. Yaani ukiona nataka mezea mate. Kazuri kamke kangu wako.
Wanakuchuna tu.
Yeah, ananichunako. Unakaa tu mtoto wa kiume. Hutaki hata kuoa. Marafiki zako watakufikiriaje? Sio utakuona wewe huna lolote, si chochote. Mimi nataka ulisi wa wajukuu, nipate wajukuu. Halo.
Wajukuu ukiamua hata kutaka kukupa wajukuu pale wale.
Bi Halima. Jamani, mtoto usiseme. Wapi mpenzi wangu? Upo tu nyumbani. Unataka kupika? Sasa sikiliza, usipike kwanza. Njoo mara moja nakuhitaji nyumbani. Sio mchana mchana wote jua kali na nini, labda ndio ulifanya mambo fulani, hakuna, njoo tu mara moja. Njoo mara moja. Yes baby, ndio nachokupendeaga mie bibi wangu. Yeah. Ubebe nango. Ila kwa kweli. Anakuja sasa. Umuone mke wangu, mama yako wakufikia.
Nani anakuja? Demu wako.
Wewe unakaa hapo hapo kuoa utaki. Karibu baby. Hey, jamani. Karibu. Wow. Ila kwa kweli. Umeona mtoto mwenyewe mpaka kwenye za msingi. Unashangaa nini na mtumbele mijicho utafikiri mjusi kama na mlango. Uoe. Unaona watoto wazuri, watoto kama hawa hawana shida. Mama yako sio namtumbulia macho. Yeah. What is this? Baby, karibu sana.
Asante.
Nimekuita mpenzi wangu kwa sababu huyu hakujui mwanao.
Huyu ndio mke wako?
Ndio maana yake. Mtoto mbichi kwa ladha yangu.
Huyu mzee.
Sasa nikujibu mara ngapi? Nikujibu mara ngapi sasa? Nyonyo nyonyo, nikujibu mara ngapi sasa? Huyu vipi huyu? Baby, karibu sana. Mwana alikuwa hakujui. Tena nimefanya vizuri, nimekuita ili mjuane kwa sababu asije kukutongoza njiani. Akapata laana akatembea na mama yake. Umeona chombo iko?
Mzee.
Hebu mama, mke wangu, twende tukapate raha duniani ndani kwa raha zetu. Twende mke wangu.
Ngoja naomba usubiri.
We. Nini tena? Nini?
Naomba unisubiri kidogo unisikilize mzee.
Unaenda wapi? Nikusubiri unaenda wapi?
Niko hapa hapa. Wewe unasema huyu hapa ni mke wako.
Habari ndio hiyo. Twende mke wangu. Tukale la duniani kwa la zetu.
Mwanao vipi huyu?
Hapa nani akuingilia?
Hakuingili kini? Huyu ana wazimu huyu. Wa mtoto ana uzima gani?
Mwanao mzima huyu?
Naona ukichana unataka kumuingilia huyu. Haya vipi?
Semaje mzee, hapa ndani haingiliki.
Kivipi?
Naomba umhoji huyu binti A tu mpaka Z hapo. Yaani aeleze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mhoji mke wako.
Ni mmoja nini? Kukuonesha mama yako ndio imeshakuwa shida wa mtoto. Ni mmoja nini?
Nakwambiaje mzee? Ngoja kwanza.
Mtambo.
Mlango nafunga.
Mtambo, mtambo, mtambo. Mtambo. Ukweli mtambo. Mtambo. Ukweli mtambo. Kwani vipi kwani huyu?
Sijui, namshangaa huyu.
Mlango nafunga. Hakuna kuingia humu ndani.
Kwa nini?
Nishakwambia hakuna kuingia humu. Nakwambia sawa sawa.
Wewe nyumbani kwako, wewe nyumbani kwako hapo.
Hapo kwangu.
Umeshakuja Baba.
Kwani kwa babangu.
Hebu
Mtambo. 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 Mtambo.
Ngoja.
niachie bwanangu.
Mtambo.
Ngoja kwanza. Wewe nani?
Mwambie ukweli.
Yaani unasubutu kutembea na babangu mimi?
Mwambie ukweli.
Basi hauna matumizi. Nifanyaje sasa?
Mzee.
Hela hauna. Hauwezi kunihudumia.
Mke wangu.
Wewe umepita huko.
Huyu mke wangu mimi unatembea na babangu.
Sasa kama una hela
Huyu kwani mzee wangu?
Yaani
Huna hata nitakupiga makofi mimi wewe.
kuonesha mama yako ishakuwa shida.
Mamangu huyu.
Wewe unatakupa laana, utapata laana wewe mtoto, wewe mtoto.
Pote, pote ya pote. Demu wangu mimi.
Mama yako huyo. Wewe mtoto nitakuletea mbwa mwitu, nitakuletea sungusungu mtoto upate shida.
Nakwambia dua la kuku alimtaki mwewe.
Na dola la kuku